Tanzania ina mifano mizuri ya viongozi wanawake ambao wameonyesha uwezo mkubwa wa uongozi katika nyadhifa walizozishikilia. Wapo viongozi wanawake ambao wamefanya kazi nzuri katika jumuiya na mashirika ya kimataifa na kuacha urithi kwa maana ya legacy kwa vizazi vijavyo, pamoja kuipatia sifa nje na ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sina haja ya kuwataja, najua mnafahamu. Hadi sasa tunajivunia kwa utumishi na uwezo wao wa uongozi na utendaji. Kadhalika, kote Tanzania bara na Zanzibar wapo viongozi wanawake wamebeba dhamana kubwa na nyeti za uongozi na wameonyesha uwezo mkubwa wa kumudu majukumu yao. Viongozi hawa wana sifa kubwa ya uzalendo, uadilifu, uaminifu na utii wa sheria. Hivi sasa Tanzania imeandika historia ya kuwa na rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwanamke, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Sote ni mashahidi wa uwezo mkubwa wa uongozi alionao. Kwa wadhifa wake wa sasa na katika nafasi mbalimbali alizowahi kushikilia, tumeshuhudia mafanikio makubwa katika masuala mbalimbali katika kipindi kifupi cha uongozi wake, na tunategemea kuona ufanisi zaidi kwa kuwatumikia Watanzania kwa mafanikio makubwa sana. Uongozi wa Mheshimiwa Mama Samia ni kielelezo chingine cha ufanisi katika miongoni mwa wanawake wanaopewa uongozi nchini. Aidha, mafanikio katika uongozi wake ni mfano bora na mfano mzuri wa kutumiwa katika kuzidi kuwaamini wanawake katika nafasi mbalimbali za uongozi na utendaji wa sasa na baadaye. Hapa Zanzibar pia tunayo mifano mizuri ya viongozi watendaji mbalimbali wanawake ambao wanatoa mchango mkubwa katika uongozi wa serikali. Miongoni mwao ni Katibu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi Mhandisi Zena Ahmed Said, ambaye ni mwanamke wa kwanza kushika nafasi hiyo Zanzibar. Ameonyesha uwezo mkubwa katika kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi na bila ya hofu tangu nilipomkabidhi wadhifa huo. Najivunia pia utendaji wa viongozi wengine wanawake katika serikali yangu, miongoni mwa mawaziri, makatibu wakuu, naibu makatibu wakuu, wakuu wa mikoa na wilaya, wakurugenzi na watendaji wa taasisi mbalimbali za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya 8. Kwa ujumla, nawapongeza sana wanawake. Hongereni sana. Ndugu washiriki na wageni waalikwa, nimefurahishwa sana na kauli mbiu ya kongamano hili isemayo nguvu, mabadiliko, maendeleo. Ninaamini kila mmoja wetu ataondoka hapa na ujumbe huu na kwenda kufanyia kazi badala ya kuuacha ubaki kwenye maandishi peke yake. Kauli mbiu hii inaweka msisitizo juu ya umuhimu wa kuunganisha nguvu na kuwa wamoja ili kuchochea mabadiliko yenye lengo la kusukuma mbele maendeleo yetu. Kila mmoja wetu Tanzania ajione ni mhusika wa kuchangia nguvu zake katika kufanya mabadiliko tunayoyahitaji na katika kuondoa vikwazo mbalimbali vinavyowakabili wanawake na jamii kwa ujumla. Kwa kuzingatia nafasi ya wanawake katika nchi yetu, ni vyema tuendelee kuzingatia na kuzifanyia kazi changamoto mbalimbali zinazowakabili na kuwashirikisha katika vyombo mbalimbali vya maamuzi. Ndugu washiriki, ni jambo la kutia moyo na la mafanikio kwa serikali zetu zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Tunatekeleza hilo kwa vitendo kwa kuzingatia ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025 na mipango yetu mikuu ya maendeleo. Napenda niwaahidi kuwa tutaendelea kuwapa fursa za uongozi wanawake kwa kuzingatia sifa zao za kitaaluma, uwezo na uwajibikaji, pamoja na kushirikiana nao Katika kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazowakabili. Ndugu washiriki na wageni waalikwa, nakupongezeni sana wanawake kwa taaluma ya uhasibu na kwa kuona haja ya umuhimu wa kuanzisha chama chenu.